Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise you, Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu Wakenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, asante.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro.